Alhamdulillah. Allahumma lakal hamdu hatta tarda, wa lakal hamdu idha radit, wa lakal hamdu ba'da ar-ridha, wa lakal hamdu bikulli ni'matin an'amta biha alayna fi qadimin aw hadir aw sirrin aw alaniya aw khassatin aw 'ammah أو شاهد أو غيب أو حي أو ميت. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد بكل نعمة أنعمت بها علينا، ولا حول ولا قوة إلا بالله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، عباد الله، أوصي نفسي أولا وإياكم بتقوى الله، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. يقول سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما. أحبتي في الله، عنوان محاضرتنا اليوم نتحدث عن أعظم آية في كتاب الله وأفضل آية في كتاب الله، الآية التي هي حصن الحصين من الشيطان الرجيم. من قرأها في ليلة لا يقربه الشيطان حتى يصبح. الآية التي هي مفتاح من مفاتيح أبواب الجنة، من لزم قراءتها دبر كل صلاة مكتوبة لم يكن بينه وبين الجنة إلا أن يموت. الآية التي مشتمل على اسم الله الأعظم الذي إذا دعي به أجاب وإذا سئل به أعطى. الآية التي مبتدأة باسم من أسماء الله عظيم ومختتمة باسم من أسماء الله عظيم. الآية العظيمة الذي مشتمل على 10 جمل كلها تتحدث عن الله. Ndugu zangu Waislamu, anwani ya khutba yetu ya leo itahusiana na aya iliyokuwa nzito zaidi kuliko aya zote ndani ya Qur'an, na ndo aya iliyokuwa bora kuliko aya zote ndani ya Qur'an. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ndani ya Sahih Bukhari anamuita Ubay bin Ka'b radhiyallahu anhu, anamuuliza, ya Aba Mundhir, ayu ayatin fi kitabillahi a'zam? Ewe Aba Mundhir, ni aya gani katika kitabu cha Mwenyezi Mungu ambaye ni kubwa zaidi na ndio bora zaidi kuliko aya zote? Ubay bin Ka'b anajibu, anasema, Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndiyo ambaye wanayejua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudia mara ya pili akamwambia, ya Aba Mundhir, Fi kitabillahi a'zam, ewe Aba Mundhir, ni aya gani ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu ambaye ndio tukufu na ndo aya iliyokuwa bora na nzito kuliko aya zote? Ubay bin Ka'b akajibu akasema, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampiga kifua Ubay bin Ka'b akamwambia, liyahniyaka Allahu ya Aba Mundhir, liyahniyaka Allahu al-ilma ya Aba Mundhir, Mwenyezi Mungu aibariki elimu yako ewe Aba Mundhir. Unamjua Ubay bin Ka'b ni nani ndugu yangu? Ubay bin Ka'b ni mmoja katika maswahaba ambaye waliohifadhi Qur'an, na ni mmoja katika maswahaba ambao walikuwa wakiandika wahi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia maswahaba hadithi katika Sahih Muslim, khudhul Qur'an ala arba'a, jifundisheni Qur'ani kutoka kwa watu wanne. Kisha Mtume akawataja akawaambia maswahaba Abdullah bin Mas'ud wa Ubay bin Ka'b wa Mu'adh bin Jabal wa Salim Maula Abu Hudhaifa. Hao ndio maswahaba wanne ambaye Mtume anawahimiza maswahaba wengine wajifundishe Qur'ani kutoka kwao. Si kwamba maswahaba wengine hawakuhifadhi Qur'an. Uthman bin Affan alihifadhi Qur'an, Abdullah bin Abbas alihifadhi Qur'an, Abu Bakr Siddiq alihifadhi Qur'an, lakini Mtume anawaambia kwa sababu hawa ndo ambaye wameishika Qur'ani na bado ni wachanga sana. Ukitaka kumjua huyu Ubay bin Ka'b ni nani, wanasema wanazuoni kulingana na hadithi ya Bwana Mtume ni Sayyidul Qurra, yeye ndo bwana wa watu ambao waliohifadhi Qur'ani na wanaosoma Qur'ani. Hakuna kama Ubay bin Ka'b. Ndio unamuona Sayyidina Umar alipochukua khilafa, alipowapata maswahaba wanaswali tarawih kila mtu kivyake, akawakusanya wote kwa jamaa nyuma ya Imam Ubay bin Ka'b. Kwa taarifa yako ndugu yangu, mpate kumjua huyu Ubay bin Ka'b, ndio yule ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoka nyumbani kwake siku moja usiku. Mtume anatoka nyumbani usiku baada ya Isha, na si kawaida yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anakwenda kwa nyumba ya Ubay bin Ka'b, anabisha mlango. Ubay bin Ka'b anauliza nani? Kisha Mtume anaingia, anamtolea salamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Ubay bin Ka'b, inna Allaha qad amarani an aqra alayk surati al-bayyinah, Mwenyezi Mungu ameniamrisha mimi nikusomee wewe Ubay bin Ka'b surati al-bayyinah. Surati al-bayyinah maana yake lam yakun alladhina kafaru min ahli al-kitab wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Ubay bin Ka'b anamuuliza Mtume, asammani Allahu lak, Mwenyezi Mungu amenitaja mimi kwako wewe, fauqa sab'a samawat, kutoka katika mbingu ya saba. Mtume akamwambia naam, Mwenyezi Mungu amekutaja wewe kwangu mimi. Basi pale pale Ubay bin Ka'b alianza kulia na akashindwa kujizuia. Lakini wanaelezea wanazuoni ni kwa nini Mtume amsomee na Mwenyezi Mungu amwamrishe bwana Mtume amsomee Ubay bin Ka'b surati al-Bayyina. Ni kwa sababu huyu ni miongoni mwa watu waliohifadhi Qur'an, na wewe Mtume utakapoondoka basi umewaacha watu wa sawasawa huko nyuma ambaye Qur'ani haiwezi kupotea. Mwenyezi Mungu ndo ambaye anailinda hii Qur'an na ana walinzi wake ambaye ni mimi na wewe. Inna nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi tumeiteremsha hii Qur'ani na ni sisi ndo ambaye tutakaihifadhi. Kisha Mwenyezi Mungu ana walinzi wake. Mtu yoyote ambaye anajaribu kwenda kinyume na Qur'an ama akaandika Qur'ani nyingine, ama akaisoma Qur'ani sivyo, basi kuna watu ambao watamweka sawa, ambaye ni walinzi wa Mwenyezi Mungu. Mmoja wao ni Ubay bin Ka'ab. Lakini ndugu zangu, unajua ni kwa nini Mtume Muhammad sallam anatumwa na Mwenyezi Mungu aende katika nyumba ya Ubay bin Ka'ab akamsomee Qur'an? Ni kwa sababu Ubay bin Ka'ab alikuwa amehifadhi Qur'an. Utukufu wa Qur'ani ndugu zangu, lau kama asingekuwa miongoni mwa hufadhi al-Qur'an, wanasema baadhi ya wanazuoni, Mwenyezi Mungu asingemtuma mtume kwake. Amemtuma kwa ajili ya Qur'an. Namna Qur'ani leo inavyomweka Muislamu juu. Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yarfa'illahu bihadha alkitab aqwaman wa yad'u bihi al-akharin. Mwenyezi Mungu anawainua baadhi ya watu kutokana na hichi kitabu cha Qur'an na anawaangusha wengine ambao wameidhalilisha hii Qur'an. Wallahi ndugu zangu, mimi katika safari yangu ya dawa hii tumetembea sehemu nyingi sana. Sijawahi kumuona mtu aliyohifadhi Qur'an anapata tabu hapa duniani, bali aliyohifadhi Qur'an anakalia juu. Na watu ambao leo wamesoma mavio vikuu na macertificate zao, mashahada zao za MA na BA wako chini yake huyu bwana. Yeye ndo ambaye anawapa amri. Leo sisi wengi wetu hapa, mtoto akifika darasa la 4 anatolewa hasa madrasa, itampeleka wapi hii? Akihifadhi Qur'ani nini mwisho wake? Kumbe hatujui ndugu yangu, Qur'ani ni kitabu takatifu na ni maneno ya Mungu haya. Haiwezi mtu ambaye leo amehifadhi Qur'ani akadhalilika katika dunia hii, haiwezekani. Na wallahi katika dunia hii wewe hujakatazwa leo kumsomesha mtoto wako masomo mengine, msomeshe, lakini usimkoseshe Qur'an. Leo wazazi wengi wako tayari mtoto wao aache kusoma Qur'an, aache kuhifadhi Qur'an kwa sababu ya masomo mengine haya ambayo ni halali, lakini yatamsaidia huyu mtoto hapa hapa duniani. Kesho akhera hakuna kitu. Hii ni ya dunia tu. Ndio unaona wallahi ni sifa kubwa sana duniani hiyo, mtu kuambiwa kwamba imamu wa msikiti fulani ni mtoto wa fulani. Hii sifa ni kubwa kuliko mtu kuambiwa rubani wa ndege wa shirika fulani ni mtoto wa fulani. Hizi zote mbili ni halali, lakini hauwezi kumlinganisha huyu ambaye amehifadhi Qur'ani na yule mwingine ambaye amesoma masomo mengine yote haya. Haya mengine yote ni masomo ambayo yatamsaidia hapa duniani. Wenda akapata na saa nyingine asipate, na saa nyingine ikamtoa katika maadili ya Uislamu na akajikuta mahali pabaya sana. Leo mtu anapokuambia maalimu wa madrasa fulani mtoto wa fulani, anaiswalisha tarawih katika msikiti wa fulani mtoto wa fulani, hakuna sifa iliyokuwa kubwa kama hiyo ndugu yangu. Mtume wa sallam anasema khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni yule ambaye anayejifundisha Qur'an kisha akaifunza. Huyu ndio mtu bora katika mujtama. Na wallahi inawezekana leo duniani, na wako wengi tu, mtu akawa yeye ni rubani wa ndege na mwenyewe amehifadhi Qur'an. Katika nchi yetu ya Kenya tunaye wengi tu. Mmoja wao anaitwa Isa, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, mwingine anaitwa Abdul Khaliq. Wanaendesha ndege mashirika makubwa makubwa haya, yuko kwenye steering ya ndege na huko anafanya murajaa. Inawezekana leo mtu akawa yeye ni daktari na hapo hapo amehifadhi Qur'an. Wako wengi. Inawezekana mtu akawa leo ni muhandisi, ni mwalimu na huko amehifadhi Qur'an. Kuna mmoja anafanya kazi ya umekanika, maana yake anatengeza magari katika mji wetu wa Nairobi, anafunga injini ya gari na huko anafanya, yeye mwenyewe amehifadhi Qur'an, anafanya murajaa, mashallah. Watu, maana yake maisha yake ilivyokuwa nyepesi. Sisi wengi wetu hapa ndo tumeonelea hii Qur'an itampeleka mtu hapo. Lakini ukitaka kujua utukufu wa Qur'an, Mwenyezi Mungu anamtuma Mtume sallallahu alaihi wasallam aende kwa nyumba ya Ubay bin Ka'ab ili aende akamsomee Qur'an. Subhanallah. Ndio akamwambia aya iliyokuwa bora ndani ya Qur'an ni Ayatul Kursi. Hii Ayatul Kursi imeitwa Ayatul Kursi kwa sababu ya hili jina kursi imepatikana ndani yake vile vile. Na hii kursi kulingana na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam imo ndani ya arsh, arshi ya Mwenyezi Mungu. Arshi ya Mungu ndo kiumbe iliyokuwa kubwa kuliko viumbe vyote. Hamna kiumbe aliyokuwa mkubwa kuliko viumbe vyote katika viumbe vya Mwenyezi Mungu kuliko arshi ya Mungu. Na hii kursi iko katika ndani ya arshi yenyewe. Na hii ndo kaulu jamhurul ulama. Na hii kursi, ndugu yangu, ndivyo wanavyosema baadhi ya wanazuoni na ndivyo walivyotafsiri Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni maudhi'il qadamai lillahi azza wa jalla, ni mahali ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweka miguu yake. Miguu yake iko vipi? Kaifia yake anaweka vipi? Yaliqu bijalalihi wa adhimi sultani, inalingana na utukufu wake na ukubwa wa ufalme wake. Hakuna ambaye anayejua. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, hakuna kinachofanana na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anaona, anasikia na anaona. Anavyosikia Mungu na anavyoona Mungu sivyo anavyoona viumbe, tofauti kubwa sana. Hii ni sifa ambaye Mwenyezi Mungu mwenyewe peke yake ndo anajua iko vipi. Walam yakul lahu kufuwan ahad, hakuna ambaye anayefanana na Mungu. Unaposikia sifa za Mungu usio kalinganisha na viumbe, hazifanani hata kidogo. Ndugu zangu, hii Ayatul Kursi kwa nini imekuwa ni aya tukufu? Ni kwa sababu toka mwanzo wa aya mpaka mwisho inamzungumza Mwenyezi Mungu ni nani. Wewe ukitaka kumjua Mwenyezi Mungu ni nani, ana sifa aina gani, ana uwezo aina gani, nguvu zake ni kiasi gani, tunamwabudu Mola aina gani, nenda ndugu yangu ukahifadhi Ayatul Kursi na uijue maana yake. At-tauhid awalan ya ikhwata al-iman, kumpwekesha Mwenyezi Mungu na kumjua Mungu ndio jambo la kwanza ambaye ni wajibu kwa kila Muislamu. Na ukitaka kumjua Mungu vizuri, basi ndugu yangu nenda ukahifadhi Ayatul Kursi na uijue maana yake toka mwanzo mpaka mwisho. Kila mmoja wetu atakapotoka hapo, ukifika nyumbani, nenda ukafungue tafsiri ya Ayatul Kursi katika surati al-Baqara aya 255, kisha utapata kumjua Mwenyezi Mungu ana sifa gani. Hii aya ndugu yangu ndo aya iliyokuwa bora kuliko aya zote ndani ya Qur'an, na ndo aya iliyokuwa tukufu kuliko aya zote ndani ya Qur'an. Na hii aya ni ngome, ni kinga miongoni mwa kinga ambayo Muislamu inatakana aitumie katika maisha yake. Mtume sallam anasema mtu yoyote ambaye atakayesoma Ayatul Kursi kabla hajakwenda kulala, sheitani hawezi kumkaribia mpaka itakapofika alfajiri, mpaka itakapofika asubuhi. Hii ni ngome ndugu zangu, tunatafuta kinga sehemu zingine na tunaye hapa kinga ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia sisi. Lao unaisoma hii aya kila usiku kabla hujakwenda kulala, sheitani atakaa mbali na wewe. Na wallahi ni mujarrab kwa mtu yoyote leo ambaye anasibiwa na matatizo ya ruqya, amesibiwa na jini, amesibiwa na amefanyiwa uchawi ama hasad, ama amepigwa na jicho mbaya, na amefanyiwa matibabu muda mrefu, miaka nyingi, amezunguka kwa shekhe huyu, shekhe huyu, mji huyu, mji huu, mpaka mji huu, mpaka leo miaka imekatika nyingi sana, hajapata matibabu. Basi wallahi lazimisha Ayatul Kursi kwa huyu bwana, irudie rudie, ikiwa ni jini rudia mara 100 zaidi, yule jini ataongea na atatoka. Na ikiwa ni uchawi rudia mara 100 na zaidi, na ile uchawi itaondoka, na kama ni hasad itaondoka, na kama amepigwa na jicho mbaya itaondoka, Na hii ni mujarrab ndugu yangu, si kwamba mimi naongea hivi hivi tu. Na ndio unaona hii ni aya miongoni mwa aya ambaye imebeba ufunguo miongoni mwa vifunguo vya peponi. Imebeba ufunguo miongoni mwa vifunguo vya peponi. Man lazima qira'ataha dubura kulli salatin maktuba lam yakun bainahu wa baina aljannati illa an yamut. Mtu yoyote ambaye atakayelazimisha kuisoma Ayatul Kursi kila baada ya swala ya faradhi, Mtume swalla sallam anasema hakuna jambo ambalo itakuwa inamzuia huyu bwana aloisoma hii aya baada ya swala ya faradhi kuingia peponi isipokuwa ni mauti. Maana yake huyu bwana kwa sababu hajafa ndio maana hayuko peponi, alikuwa anatakana awe peponi sasa hivi. Ndio unaona umuhimu wa mtu kukaa baada ya swala ya faradhi ukaleta nyiradi kama haya. Kuna siri nyingi hapa mtu kukaa baada ya swala ya faradhi, ndugu zangu. Leo wengi wetu sisi hapa tuna mbio mbio tu, swala ikimalizika nitaka kutoka. Inawezekana mara moja mara mbili una haraka, una kazi muhimu, umechelewa mahali, itabidi uondoke. Lakini wakati mwingi jitahidi kadri ya uwezo ujitulize ndani ya msikiti baada ya swala ya faradhi. Kitu ambacho leo inakupatia janna, wewe uko mbioni tu. Angalia Mtume sallam anasema mtu yoyote ambaye atakayesema subhanallah mara 33 baada ya swala ya faradhi, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33, ukamalizia moja ikawa 100, na la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Unajua ukifanya hivi baada ya swala ya faradhi utalipwa nini ndugu yangu? Mtume swalla sallam anasema khuttat lahu khatayahu wa in kanat zabadul bahr, madhambi yake yote yatafutiliwa mbali hata kama hayo madhambi ni kubwa sawa sawa na ukubwa wa povu la bahari. Sasa leo mtu anayaacha haya ndugu zangu akiwa mbioni tu na hana dharura ya kutoka. Ndio unaona wanasema wanazuoni, ikiwa ni lazima mtu atoke baada ya swala ya faradhi msikitini, kuna dharura ambayo imemshika lazima atoke, basi wanasema itabidi uzilete hizi miradi na huku unakwenda unakokwenda. Soma Ayatul Kursi huku unatembea, leta hizi subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar huku unatembea, na nyiradi zingine baada ya swala, namna faida yake ilivyokuwa kubwa. Na hii aya ndugu yangu, al-aya allati mustamilun ala ismi llahi al-a'zam. Hii Ayatul Kursi imebeba jumla ya mambo. Katika jumla ya mambo, jina la Mwenyezi Mungu iliyokuwa tukufu. Mwenyezi Mungu ana majina 99. Inna lillahi 99 isman mi'atu illa wahida man ahsaha dakhala aljanna. Mwenyezi Mungu ana majina 99. Mtu yoyote ambaye atakayehifadhi majina haya kwa kujitaja inavyotakana kutajwa na akazijua maana yake na akaitamka inavyotakana kisha akaitumia katika maisha yake, maana yake amezihifadhi huyu bwana, basi huyu bwana ataingia peponi. Sasa katika majina ya Mungu 99, Allahu Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, Al-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaymin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir, Al-Wahhab, Al-Shafi. Haya ni majina ya Mungu 99. Katika majina haya wametofautiana wanazuoni ni jina gani ambaye ni bora kuliko majina yote katika majina yake Mwenyezi Mungu. Katika kauli mbili. Kauli ya kwanza, wanazuoni wengi wanaonelea jina iliyokuwa bora katika majina yake Mungu ni jina Allah. Allah ndo jina bora kuliko majina yote katika majina zake za Mwenyezi Mungu. Hata hii Ayatul Kursi ameanza na neno jina Allahu la ilaha illahu. Ameanza na jina Allah.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Nabii Musa alipokwenda mahali akazungumza na Musa, Mungu alijitambulisha kwa Musa kwamba yeye ni Allah. Akamwambia Nabii Musa, innani ana Allahu la ilaha illa ana, mimi ndo Mwenyezi Mungu ambaye ni Allah. Hakusema mimi ni Mwenyezi Mungu ambaye ni Rahman au Rahim au majina mengine, amesema mimi ni Mwenyezi Mungu ambaye ndiye Allah. Na haya majina yote mengine haya, ndugu zangu, lau unazitaja wewe au unazitumia au unazifuatilia, zote zinarudi katika jina ya Allah. Ukisema Mwenyezi Mungu ni Rahman, Ar-Rahman ni Allah. Ukisema Mwenyezi Mungu ni Ar-Rahim, Ar-Rahim ni Allah. Ukisema Mwenyezi Mungu ni Ar-Rauf, Ar-Rauf ni Allah. Majina yote ya Mungu yanarudi kwa Allah. Na hii jina ndio ile ambaye Mtume Muhammad sallam aliwahi kumsikia sahaba mmoja akiisoma msikitini kwa sauti na Mtume akasikia. Kisha Mtume akauliza, ni nani aliyesoma baadhi ya nyiradi baada ya swala kadha na kadha? Huyu bwana alikuwa akisema, akimwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma inni as'aluka anni ashhadu annaka anta Allah alladhi la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Mtume sallam anamwambia usahaba, umemuita Mwenyezi Mungu na jina iliyokuwa bora kuliko majina yote, ambayo ukiomba naye dua, hiyo dua yako inakwenda moja kwa moja inakubaliwa, na ukiuliza swali aina yoyote inajibiwa. Ambapo anasema Allahumma inni as'aluka anni a'lamu annaka anta Allah, mimi nakuuliza ya Allah na kuomba na najua wewe ndo Allah. Hii dua ukiomba naye moja kwa moja inakwenda direct. Wanazuoni wengi wakaonelea jina Allah ndo jina iliyokuwa bora katika majina yake Mwenyezi Mungu kuliko majina yote. Wanazuoni wengine kwa mujibu ya hadithi ya Bwana Mtume swalla sallam wakaenda kwenye jina lingine la Mwenyezi Mungu ambaye vile vile ni katika majina bora katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye mtu anapoomba nayo anajibiwa dua lake, na anapouliza swali aina yoyote vile vile anakubaliwa. Mtume wa sallam anasema jina la Mwenyezi Mungu inapatikana katika sura tatu ndani ya Qur'an. Hii hadithi imo ndani ya Sahih Muslim. Jina tukufu ya Mungu Ismullahi al-Azam inapatikana katika sura tatu ndani ya kitabu cha Mungu. Kwanza ni katika surati al-Baqara ambayo ni hii Ayatul Kursi aya 255. Kisha ni katika surati Ali Imran aya nambari 2. Na ya tatu ni katika surati Taha aya nambari 111. Na hizi sura hizi aya tatu katika hizi sura tatu ukienda kuziangalia inapatikana jina Al-Hayyul Qayyum. Katika Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-Hayyul Qayyum. Katika surati Ali Imran aya nambari 2 Mwenyezi Mungu anasema Alif Lam Mim, Allahu la ilaha illa huwa al-Hayyul Qayyum. Jina Al-Hayyul Qayyum imepatikana ndani yake. Na katika surati Taha aya nambari 111 Mwenyezi Mungu anasema wa'anatil wujuh lilhayyil qayyum wa qad khaba man hamala dhulma. Jina Al-Hayyul Qayyum imepatikana vile vile katika surati Taha aya nambari 111. Ndio wanazuoni wengi vile vile wakaendelea wakasema hizi majina mawili, majina matatu kwa ujumla, Allah na Al-Hayyul Qayyum, zote zinayo dalili kwamba haya ndio majina yaliyokuwa bora katika majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu. Unapoomba naye ukamwambia Mwenyezi Mungu ya Allah, Mwenyezi Mungu anaitikia, anasema labbaika ya abdi, unataka nini mja wangu jamani? Unasemaje?
Dua yako inakwenda moja kwa moja. Unapokuwa na dua wewe utakuomba, mwambie Mwenyezi Mungu, ya Hayyu ya Qayyum, nakuomba uniruzuku riziki sahali. Ya Hayyu ya Qayyum, Mwenyezi Mungu nakuomba uongoze watoto wangu. Ya Hayyu ya Qayyum, nisaidishie katika maisha yangu, nifungulie mambo yangu. Ya Allah, nifanyie amri kadha na kadha. Hii dua inakwenda moja kwa moja na Mwenyezi Mungu anaijibu. Lakini utakapoomba hii dua, ndugu yangu, upate kujua Mwenyezi Mungu ataijibu. Haina shaka hilo. Lakini ataijibu katika njia tatu, namna Mtume alivyotueleza. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio ambaye anayejua, na yeye ndio mwenye hikma, hikmatun baligha, ana hikma ya hali ya juu. Anajua khairi yako iko wapi na shari yako iko wapi. Wewe unaweza ukamuomba Mwenyezi Mungu jambo la kwanza akakupa hapo hapo, akaijibu dua yako hapo hapo, ukapewa unachotaka. Ya pili, unaweza ukamuomba Mwenyezi Mungu unataka jambo fulani katika maisha yako hapa duniani, lakini badili yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuepushia shari ambayo ingekufika kwa kukunyima ile ambayo ulikuwa umeomba wewe. Kwa sababu ya dua yako hii, kuna al-qadha wal-qadar, kuna zile mambo ambayo Mwenyezi Mungu amepanga juu yetu tayari atakuja kutufika vipi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuepushia wewe kwa sababu ya dua yako njema uliyoiomba. Lakini ya tatu, utakapomuomba Mwenyezi Mungu unataka jambo fulani, unataka kitu fulani, unataka mali, unataka uongozi, unataka utajiri, unataka watoto, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakucheleweshea wewe, akakupatia hii dua ambayo uliomba kule akhera. Ndio Mtume sallam anaeleza ndani ya Sahih Muslim, watu watashangaa kuona baadhi ya neema ambazo watakazopewa siku ya kiyama mbele ya Mungu siku ya kiyama. Watauliza, imetoka wapi? Kwa matendo gani ambayo niliyafanya mimi? Ataambiwa hii ni kwa ajili ya ile dua ambayo uliomba duniani na haikujibiwa, leo hapa ndo umepewa wewe siku ya kiyama. Ndio masahaba wanamwambia Mtume, wallahi tunaomba ya laiti tunge dua zetu zote isijibiwe, tupate kujibiwa mbele ya Mungu siku ya kiyama, kwa kheri ilivyokuwa kubwa. Ndio Mtume akawaambia, ombeni, ombeni. Mwenyezi Mungu ndio ambaye anayejua kheri yako iko wapi na shari yako iko wapi. Wewe leo unaweza kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unataka mali, na Mungu anajua hii mali itakuwa ni sababu ya wewe kwenda motoni. Unataka watoto, Mungu anajua hawa watoto watakuwa ni sababu ya kukuvuruga wewe na ukaitupa dini yako. Kuna wengine wanataka uongozi, wengine wanataka utajiri, wengine wanataka mambo kadha na kadha, na Mungu anajua huyu bwana hii haitokuwa na kheri na yeye. Na nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yale mambo ambayo ametupangia sisi katika al-qadha wal qadar, Mwenyezi Mungu ametupangia kila mmoja wetu hapo. Kuna mambo ambayo yatakuja kutufika, hii hatuwezi kuizuia isipokuwa kwa dua. Mtume anasema la yuraddu al-qadha illa bid-du'a, hakuna jambo ambalo inaweza ikairudisha ile mipango ya Mungu ambayo amepanga juu yetu isipokuwa dua. Yaani wewe leo mfano ndugu yangu, kila mmoja wetu hapa amepangiwa, mmoja akifika miaka 40 utakuwa kipofu, huyu mwingine amepangiwa akifika miaka 30 atakuwa kiwete, atavunjika miguu yote miwili, huyu mwingine atapatikana na maradhi kadha, huyu atapatikana na jambo kadha. Hii imeshapangwa tayari. Labda niwapeni mpango, labda niwape mfano ambaye mtafahamu vizuri zaidi. Ni mfano wewe leo umejifundisha kuendesha gari, ushajua kuendesha gari, unaweza kuingiza gia, unajua kutumia barabara, unapiga kona vizuri, lakini hauna license ya gari. Sasa unamuomba Mungu, ya Allah, ya Hayyu ya Qayyum, na kuomba ya Allah unipe gari, unipe license ya gari. Nishajua kuendesha gari, sina license. Mimi nikipata license ya gari, huenda nikapata ajira, nikapata kazi, nikapata mshahara mzuri, ni vile vile nikaoa, nikawa na nyumba yangu na watoto, maisha yangu ikafunguka. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mipangilio yake, baada ya miezi mitatu kuanzia hapo ulipoomba dua wewe, alishapanga yeye kwamba wewe utakuwa kipofu. Sasa lao atakupatia license yako ya gari, kisha baada ya miezi mitatu akakutia na kipofu katika macho yako, huwezi kuona tena.
Hii lenses itakusaidia nini ndugu yangu? Utaendesha gari ukiwa huoni? Lakini kwa sababu ya dua yako njema uliyoiomba, ile license ya gari haupewi, na hii kipofu vile vile haitokufika. Ndio Mtume sallam anasema la yuraddu alqada illa biddu'a, hakuna jambo ambalo inarudisha kadari ya Mungu juu yetu isipokuwa dua ambayo tumeziomba sisi. Katika riwaya nyingine Mtume anasema ad-du'a wal qadar yatasara'ani ila yaum al-qiyama, dua na qadar zinapigana miereka mpaka siku ya kiyama, katikati ya mbingu na ardhi. Hapa wewe unalalamika tu, bwana, nishajua kuendesha gari, nimemuomba Mungu mpaka leo, mbona sijapewa, mbona mahali yangu imezidi kuwa mbaya, bora hata nisingezaliwa. Kuna baadhi ya watu wanaongea ovyo, kumbe hajui Mungu amemepusha na kitu gani katika maisha yake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio hakim na yeye ndio mjuzi na hikma yake ni hali ya juu. Atakujibu dua yako katika njia moja au nyingine, lakini ni jambo ambalo itakuja kusaidia wewe ima hapa duniani au kesho akhera. Hii Ayatul Kursi ndugu yangu ina sentensi 10. Naona wakati umeshanikata tayari. Ina sentensi 10. Kila sentensi moja inamzungumza Mwenyezi Mungu ni nani. Ndio hapa nikawaambia ndugu zangu, unapofika nyumbani nenda ukafungue tafsiri ya Ayatul Kursi, uisome ili upate kumjua huyu Mungu ni nani, huyu ana uwezo aina gani, ana nguvu aina gani. Ndio maana hii aya ikawa ni aya bora kuliko aya zote ndani ya Qur'an, kwa sababu inamzungumza Mwenyezi Mungu. Sura iliyokuwa bora ndani ya Qur'an kuliko sura zote ni sura al-Fatiha. Kwa nini imekuwa bora sura al-Fatiha? Ni kwa sababu inamzungumza Mwenyezi Mungu. Sura ambayo ni thuluth ya Qur'an, ni thuluth ya Qur'an, ni 1/3 ya Qur'an, ni sura al-Ikhlas. Ukisoma sura al-Ikhlas mara tatu, qul huwallahu ahad, ni sawa sawa na kwamba umemaliza Qur'ani nzima. Hii haimaanishi ndugu yangu wewe uache kusoma Qur'ani ikawa sasa unang'ang'ana na qul huwallahu tu kila siku. Hapana, qul huwallahu endelea kuisoma kwa sababu ya fadhila na thawabu, lakini Qur'ani usiache kuendelea kuisoma kila siku, angalau ikiwa utaweza juzu moja, hauwezi angalau hata ukurasa mbili, isikupite hiyo kwa siku. Lakini sura ambayo ukiisoma wewe ni robo ya Qur'an, robo ya Qur'an. Na hiyo Waislamu wengi hawaijui ndugu zangu, ni qul ya ayyuhal kafirun. Mtume sallam anasema mtu yoyote ambaye atakayesoma qul ya ayyuhal kafirun kabla ya kwenda kulala usiku mara moja tu, Mwenyezi Mungu atakuepusha na vitimbi vya ushirikina na atakuepusha na mambo yote ambayo inahusiana na mambo ya ukafiri, atakuepusha na kufuru. Zote hizi ndugu zangu ni kwa nini? Ni kwa sababu anayezungumzwa katika hizi aya na hizi sura ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio ambaye anapekeshwa hapo. Hii aya ndugu yangu ina mambo ndani yake kwa kweli, kama Mwenyezi Mungu alivyoanza, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Mwenyezi Mungu Allah ndio yule ambaye hapana mola apasai kuabudiwa isipokuwa yeye. Ibada zote inaelekezwa kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Hauruhusiwi kwenda kuabudu mizimu wala kuabudu sanamu wala kutegemea asiyekuwa Mwenyezi Mungu wala kumuomba asiyekuwa Mungu. Hizi zote ni kinyume na zitakuwa zinakupeleka katika ushirikina. Al-Hayyul Qayyum, Al-Hayy, Mwenyezi Mungu ndo ambaye yuko hai yeye. Al-Hayyu bila ibtida, al-awwal bila ibtida, wal-akhir bila nihaya, bila nihaya. Mwenyezi Mungu ndo wa mwanzo ambaye hana mwanzo na ndo wa mwisho ambaye hana mwisho. Hana mwanzo. Viumbe vingine vyote vina mwanzo, na madamu ina mwanzo itakuwa na mwisho wake wote, isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Ndio mpaka Siddiq anawaambia masahaba alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Na yeyote ambaye anamwabudu Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu yuko hai wala hatokufa. Na kifo ni katika udhaifu wa viumbe.
La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hachukuliwi na usingizi, hasinzii wala halali. Viumbe ndio ambao wanasinzia na kulala. Mtume sallallahu katika Sahih Muslim anasema inna Allah tabaraka wa ta'ala la yanam wala yanbaghi lahu an yanam. Mwenyezi Mungu halali wala hana haja ya kulala yeye. Na lao Mwenyezi Mungu angelikuwa analala, vitu vingi vikitoka mahali pake. Ndio unamuona katika sifa yake mojawapo Mwenyezi Mungu ni Al-Qayyum, Qayyum, Al-Hayy Al-Qayyum. Maana yake Mwenyezi Mungu anasimamia mambo yote yeye mwenyewe. Mwenyewe hajawahi kumwachia kiumbe yeyote. Hajamwachia malaika, wala hana haja ya usaidizi wa binadamu wala mitume wala majini wala viumbe wengine, hana haja. Mambo yote anayafanya mwenyewe na anayasimamia mwenyewe. Hali ingelikuwaje leo Mwenyezi Mungu angewaachia viumbe ndio wasimamie mambo yote katika dunia na mbingu? Mambo mengi yakitoka mahali pake, yeye mwenyewe ndio anasimamia haya mambo. Ndio unaona sisi sote hapa Mwenyezi Mungu ametuumba sisi, ndugu zangu. Tunatoka ndani ya tumbo ya mama yetu kama ambaye tumepigwa photocopy. Macho yako pale pale mahali pake, pua mahali pake, mdomo mahali pake, bongo mahali pake. Hakuna mtu ametoka hapa na jicho lake liko utosini au pua yake iko magotini. Namna Mungu anavyoumba haya mambo ameyasimamia mwenyewe. Maana ukiangalia hii mbingu namna ilivyo, hakuna siku umewahi kusikia kwamba eti jua imeshachelewa tayari, au mwezi itachelewa kutoka, au imetokea crack kule juu, imeonekana kuna mwanya itakane tutafute mafundi waende wakazibe, au rangi imeanza kubadilika, imeanza kuoza. Haijawahi kutokea hata siku moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu ndo ambaye anaisimamia mwenyewe. Lakini la mwisho hapa, ndugu zangu, namalizia khutba yangu kwa nukta muhimu sana. Man dha alladhi yashfa indahu illa biidhni, hakuna yeyote ambaye atakayepewa ruhusa ya kuwaombea watu isipokuwa kwa ruhusa ya Mwenyezi Mungu. Ash-shafaa, hakuna mtu ambaye leo ataombewa siku ya kiyama mpaka Mungu atoe ruhusa. Na huyo ambaye anayetaka kuombea, kwanza Mungu atampa ruhusa, lazima apewe ruhusa. Hauwezi kuongea hivi hivi tu. Na yule ambaye anayeombewa, almashfuu fihi, ni lazima vile vile Mwenyezi Mungu atoe ruhusa. Hauwezi kumuombea yeyote unayemtaka wewe, hauwezi. Na madamu Mwenyezi Mungu hajakulani wewe wala hana hasira juu yako, atatoa ruhusa, lakini akikataa, wewe uko mashakani maana. Na Sayyidu Shafi'in alikuwa bwana wa maombezi yote ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume ndo Sayyidu Shafi'in. Siku ya Kiyama atakwenda kuombea umma wake mwanzo, wakati jasho itakapokuwa imewafunika watu na jua imeteremshwa kadri mil, Mtume ndo atakwenda, manabii wengine wote watakataa, hawana sura mbele ya Mungu. Mtume atakwenda, atasujudu, atamdhukuru Mungu, atamsifu Mungu. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwambia, irfa ra'saka ya Muhammad wasal tu'ta washfi tushaffa, omba utakacho utapewa, na uliza unachotaka utajibiwa. Ndio Mtume wa sallam atamwambia Mwenyezi Mungu, ummati ummati ya Allah, umma wangu umma wangu. Kisha mtume huyu vile vile atawaombea baadhi ya watu baada ya Mwenyezi Mungu kumpa ruhusa. Atawaombea watu wa peponi kuingia peponi, wale watu ambaye tayari wameshahukumiwa kwamba wao ni watu wa peponi, wao hawatoingia peponi mpaka mtume ndo waombee mwanzo, ndio Mungu atawaruhusu waingie peponi. Kisha Mtume Muhammad sallam vile vile atapewa ruhusa ya watu ambao wamehukumiwa kuingizwa motoni hasa, lakini hawajaenda motoni, wanangojea kuingizwa kwenye moto wa Jahannam. Mtume atapewa ruhusa na Mwenyezi Mungu kuwaombea ili wasiingizwe ndani ya moto wa Jahannam. Na kuna wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa ruhusa bwana mtume kuwaombea watu ambao tayari wako motoni, wanaungua huko ndani. Mtume sallam atawaombea ili watolewe ndani ya moto wa Jahannam. Na hawa wote ni ahlul kabair min adh-dhunub. Kuna wengine wako katikati ya pepo na moto, hawajui hali yao. Mtume ndo ambaye atawaombea hawa watu. Mtume anasema shafaati li ahli al-kabair min adh-dhunub yawm al-qiyama, maombezi yangu kwa watu ambao walifanya madhambi makubwa makubwa siku ya kiyama.
Ndio unaona mtu yoyote hatoruhusiwa, na hiyo itakuja baadaye. Labda mzazi ataruhusiwa kumwombea mtoto wake, mtoto atapewa ruhusa amuombee mzazi wake, na hivyo hivyo mmoja na mwingine. Lakini huyo ambaye anayeombewa na anayeomba, kwanza Mwenyezi Mungu lazima awe radhi nao. Mungu amewakubali. Hauwezi kumwombea mtu yoyote tu. Ndugu zangu, tutahadhari na haya matendo ambayo tunayafanya kila wakati katika maisha yetu. Mengine haya yanamkasirisha Mungu na yanamtia Mungu ghadhabu kiasi ambacho siku ya kiyama atakataa fulani asiombewe mbele yake, kwa sababu ya hizi matendo ambayo wengi wetu tunaendelea tu miaka na miaka, wala mtu habadiliki. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatoa ruhusa watu wapate kuombeana na mengine mengi ambayo atakayefuata. Aqulu qawli hadha fastaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi alladhi yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'du, ibadullah, usi nafsi awwalan wa iyyakum bitaqwallah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Yaqulu subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzilihi, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, shafaati li ahli al-kaba'ir min adh-dhunub yawm al-qiyamah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Wa arda Allahumma 'anil khulafa'ir rashidin al-hudatul mahdiyyin Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sahabati ajma'in wa 'anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'alna min ibadika as-salihin. Allahumma ij'alna min alladhina yusari'una fil khairat. Allahumma ij'alna khayra a'malina khawatimaha wa khayra ayyamina yawma nalqaka fihi. Allahumma ij'alna laka shakirin wa laka dhakirin wa fi ta'atika raghibin wa 'an niranika muzahzahin wa ila jannatika dakhilin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.